Na wenyeji huko mashinani baada ya kupigia kura mswada wa fedha katika kaunti ya Pokot Magharibi, wenyeji wakitaka kufahamu kwa nini ila viongozi hao walijizatiti licha ya upinzani mkali. Kama anavyodokeza mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma, gavana wa zamani John Lonyangapuo na seneta wa zamani Samuel Poghisio wamewataka wabunge kufanya maamuzi bora na yasiyodhuru wenyeji.
Huku joto la mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 na 25 likiendelea kutanda kote nchini, sasa viongozi wa bonde la Ufa wameanza kutoa hisia kinzani sana kuhusiana na mswada huo, huku wale viongozi wanaoiunga serikali wakiweza kupata wakati mgumu zaidi kuelezea wenyeji kwa nini waliweza kupigia kura mswada huo. Na sasa tuweze tu kusikia viongozi hao walipokuwa wakizungumza baada tu ya kuweza kupigia kura mswada huo.
Sisi wote tulipiga tukasema yes, kwa sababu tuliona kwamba hii finance bill itakuja ku finance budget ambayo ilikuwa imesomwa wiki iliyopita, na ile budget iko na mambo mzuri amba kwa area hii kwamba kwanza tutaongezewa milioni 30 kila constituency ya CDF. Wale ambao wanachochea watu na wale ambao wanaeneza propaganda na uongo wajue ya kwamba ile komiti ya Finance and National Planning ya National Assembly ilisikiza washikadau, ilisikiza Wakenya na mapendekezo ya Wakenya ilijumuishwa katika ripoti yao ambaye sasa ilikuwa table kwa National Assembly. Tumekuwa tukidebate juzi na ndio sasa tukapitisha, ikatufanya tumepitisha finance bill.
Vijana wetu tunasema, mimi naweza kusema wao wali react ama walisikiza, waliambiwa wrong information. So sisi ndio wale tumesoma na tunajua ile iko ndani. Vijana wetu tunawaambia kama kuna ile moja mbili, nimesema tunaenda kurekebisha.
Nanyi watu ya media pia wekeni nchi yetu kwa roho zenu na muwe wazi mnapo report. Fitina hatutaki, fitina hatutaki. Hiyo ndio mimi nakataa kama kiongozi, na to support viongozi wetu, especially our president at this time.
Seneta wa zamani wa kaunti ya Pokot Magharibi, vilevile kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, Samuel Poghisio, kwa upande wake aliweza kuelezea hisia zake akisema kwamba ni wakati mwafaka wa serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuweka jitihada kabambe katika kufanya maamuzi yake, kwani serikali ya sasa huenda inaweza kufanya makosa mengi zaidi, vijana wakiendelea kuandamana mjini wakisema kwamba hawatakoma kuandamana hadi hapo pale serikali itaweza kusikia vilio vyao.
The biggest challenge for us in Kenya is not collecting taxes. We collect taxes very well, we collect revenue very well. The biggest challenge is we are not careful how we spend that money. We budget for things which are not essential, and we want to push monies to those non-essentials. Non-essentials to me, like those things that we hear about renovating government houses, State House, the second State House, and so on and so on, giving monies to non-essential offices, okay? And trying to fulfill too many things. It is only one financial year.
Andrew Juma, TV47, katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mtazamaji, na tukiendeleza taarifa inayo